Bana da, wanasema sometimes maumivu yasikie tu kwa jirani, usiombe ya kukute. Huyu hapa anaitwa Whozu Mr Ding Dong, jamaa ambaye kiukweli tunafahamu sasa hivi hakuna shida kubwa ambayo ipo kwa upande wa Whozu pamoja na Wema Sepetu kama wao kutamani kupata mtoto. Kwa upande wa Whozu nafikiri imebidi iwe shida kwake kwa sababu shida ya tatizo hili limekuwa linamsumbua sana Wema Sepetu, na sasa hivi kwa sababu wapo pamoja kwenye mahusiano, so limekuwa ni jambo lao pamoja. Si hii ndio shida na raha eh? Kwenye Instagram account ya Whozu leo kidogo kuna pole nyingi zinatolewa na masikitiko kwa hiki ambacho amekifanya. Wengine wanasema ni kama anaeleza hisia zake kwa vitendo, wengine wanasema ila hii haijakaa poa pia kwa upande wa Wema. Wengine wanasema ndio maana juzi Wema alisema anatamani ama anaomba kwenye maisha yake suala la heshima lizingatiwe. Anasema mahusiano yakikosa heshima ni kitu kibaya sana. Baada ya Whozu kuanza kuposti picha hizi za watoto tofauti tofauti. Sasa maybe wewe pia unajiuliza kwamba hawa watoto ambao Whozu alikuwa anawaposti alikuwa na maana gani? Kwa maana ya kwamba ni watoto, kwa sababu niliona pia baadhi ya watu tulianza kusema kumbe Ding Dong bana ana mtoto wa nje na hakuwahi kusema. Aseme ili kitokee nini bandugu? Sio kesi. And of course finally Hot Chamber tuko hapa, tuta conclude kila kitu, tutafahamu tu vizuri huyu ni mtoto wa nani na kwa nini Whozu pia amekuwa akimposti huyu mtoto. Nikukumbushe tu kama kumbukumbu zako ziko vizuri, Whozu alituahidi bana kwamba mwaka huu lazima Wema Sepetu atatema mate. Nakumbuka mwezi kama wa tatu hivi tulijuzwa kwamba Wema alikuwa ni mjamzito, lakini tena tatizo likatokea lile lile kwamba mimba ilikuja ikamharibikia. So majanga yamekuwa bado yako ile namna ile ile tu, mtazamaji, sijui kama unanielewa eh. Mimba ilikuja ikaharibika kwa maana kwamba vitu vilikuwa haviendi sawa. Hili tatizo pia Wema amewahi kulipata miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, ama miaka iliyopita huko nyuma, baada ya kupata mimba ya Idris Sultani, jamaa ambaye alitamba na kusema yeye ndiye mganga mkuu aliyetatua changamoto ya Wema Sepetu ya kupata ujauzito, lakini baadaye pia alikuja kutuambia tusameheane kwa kuwa ile mimba imeharibika. Sijui unanielewa eh? Da, noma sana bana, nachoka mie. Jamani, mpaka kuna muda tunajiuliza hawa jamaa kweli wao wanafanikisha au tunapigwa kamba eh? Unajua Idris alitutolea ufafanuzi akaeleza kwa nini Wema pia mimba zilikuwa zinasumbua na nini, lakini baadaye bana naye mambo yalikuja akamwendea kombo. Hebu tutuzeni, akumbuke pia mitandao inatunza kumbukumbu. Sisi kina Furani tuko vizuri bana. So Whozu pia ni the same pia, hilo limemkuta. Sasa picha za jana zimeleta sitofahamu kidogo, wengi wakitamani kufahamu pia huyu ni mtoto wa nani yani sawa bana. So Whozu bana kwenye Instagram account yake jana ameendelea kushare hisia zake, na kila mtu anasema pole, tunafahamu unatamani kupata mtoto mpya mtoto mpya hivi ndio ni mpya, lakini mtoto mwingine, lakini inakuwa ngumu kidogo. Baadhi ya watu wanasema katika kitu ambacho kitamuumiza Wema na kinamuumiza ni hiki hasa hapa ambapo anamuona Whozu anaposti picha za watoto wengine. Huyu si mtoto wake aliyezaa na Tunda, naomba muelewe vizuri. Huyu ni mtoto tu ambaye Whozu nafikiri katokea kumpenda kamposti. So ni kama Whozu anatamani kupata mtoto mwingine then aweze kutamba naye, na unafahamu pia sasa hivi tangu wamezaa na Tunda wameachana, so ni kama ana wish pia kuzaa mtoto mwingine. Sijui kama tutasikia brother kaka amepata nje mtoto lakini haitakuwa poa bana, haitakuwa poa. Ni maumivu kiukweli kwa upande wa Wema Sepetu kushindwa kufanikiwa kupata mtoto ukizingatia na jina kubwa ambalo yupo nalo mpaka sasa hivi, lakini ni maumivu pia kwa bwana Whozu kushindwa kukamilisha swala la mtoto kwa Wema tangu amekuwa na mahusiano. Whozu nafikiri ameshuhudia hii live mwenyewe kwa Wema kwamba sio kwamba wanaume wengine hawakupenda kupata mtoto na Wema, au si kwamba wengine walikuwa hawafanyi kazi ipasavyo, hapana, ila ni mambo tu ya kidunia na mambo yanatokea, so hivyo bana. Na unafahamu Whozu yeye kaprove bana kwamba mimi uwezo wa kuzaa nao na wanaume wengi wako hivyo. Bana, mambo huwa yanachanganya sana. Sometimes unaweza kuamini wewe uko vizuri, una uwezo wa kuzaa, lakini kumbe mambo yameharibika huku mbele, wewe ndio tatizo limerudi kwako tena, ila kuamini inakuwa ngumu sana. So Hebu tuliache hili bana, tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Pale ambapo atahitaji jambo liweze kutekelezeka basi itakuwa sawa, si ndio bandugu? Mimi naitwa Samba SMBA.